Iyamba Leto.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Ninakualika mara nyingine tena mpenzi mtazamaji wa Iyamba Letu TV kuungana nasi katika taarifa zetu motomoto kabisa toka kwenye mashamba ya mapambano. Natumai kwamba umefuata tuliyoyazungumzia pamoja na waandishi wenzetu kuhusu kile ambacho serikali ya Rwanda imeanzisha kujiingiza katika kundi la wazalendo. Lakini kwa sasa ni kwamba kamati mpya, kumeundwa kamati kama ulivyofuata katika taarifa zetu, kumeundwa kamati ambayo ni kamati ya wazalendo. Kamati hii baadhi ya wazalendo wanasema kwamba ni kamati bandia. Tumezungumza na Bwana Nkanja Nyamachabo Microbe kutoka mji wa Baraka. Yeye ni mwenyekiti wa baraza la vijana katika tarafa za Fizi na Mwenga huko, ambaye anatetea pia wazalendo na kusambaza huduma za kizalendo. Tulipozungumza naye alikuwa na maoni yafuatayo kuhusu kamati hiyo mpya ya wazalendo ambayo wao huko kusini mwa Kivu Kusini wanasema hawaitambui.
Asante ndugu mtangazaji, ni kusema ya kwamba kufatana na swali lako hilo la kuhusu kamati ya wazalendo ambayo ilikwenda kuundwa na watu ambao watoto wa tarafa la Fizi wanasema ya kwamba ni watu mabandia. Ni watu mabandia kwa sababu ya kwamba kamati hiyo wazalendo, chimbuko la wazalendo mashariki mwa Kongo, wazaliwa wa tarafa la Fizi na Mwenga, wanasema ya kwamba hawajui kamati hiyo. Ni kamati ya watu ambao wanakuwa wafanyabiashara wa siasa za mashariki mwa Kongo na waanzilishi wa vurugu zote ambazo zinakuwa mashariki mwa Kongo. Ni hao ambao wanataka kufanya ujanja au kufanya biashara ya kisiasa. Na ndio maana sisi walida wa tarafa la Fizi, sisi wapatriote wa tarafa la Fizi, wazalendo wa sekta ya Itombwe, tunasema ya kwamba kamati hiyo sisi hatuijui, kwa sababu uzalendo ambao watu wanaimba kwa leo, uzalendo ambao kila mtu anapigia mikono leo, unajulikana ni wanani walianzisha uzalendo, inajulikana ni wanani wanaitwa wazalendo. Leo kila mtu ndo ataona ya kwamba uzalendo unakuwa butamu, kwa sababu inakuwa ni kusema ya kwamba twende serikalini, kwa sababu twende tukapate kitu fulani kutoka kwa serikali. Haitakuwa hivyo. Watoto wa tarafa la Fizi, watoto wa sekta ya Itombwe wameangamia siku nenda siku rudi, wakiimba jina la uzalendo. Kila watu walikuwa wakiwaona ya kwamba pengine wao ni mabandia, pengine wao wana vichaa. Lakini kile ambacho tulikuwa tukikisema, kile ambacho tulikuwa tukikionyesha kwa mataifa na kwa watu wote, wamekuja kuona ya kwamba ndo ukweli. Na ndo maana unaona ya kwamba watu wengine wanataka kutumia ujanja wa kimasemi, ujanja wa kisiasa. Sisi hatutoweza kabisa kunyamaza. Sisi hatutoweza kabisa kukaa kimya. Ni lazima tunatetea hiyo kamati ya hao watu ambao wanajiita ya kwamba ni wao wanaongoza wazalendo ndani ya nchi ya Kongo, ndani ya mashariki mwa Kongo. Sisi hatuwajui, na ndio maana tunapita kwa redio za kimataifa tuweze kusema lile ambalo watu wengine watakwenda kutusikia. Mumeona ninyi wenyewe hapa, Umoja wa Ulaya umeshusha zile ambazo tunaita sanction. Ni wanani walipewa masanction kama sio ya Kutumba? Mwingine nani mwenye alipewa sanction na Union Européenne? Kwa leo kila mtu anasema ya kwamba ni sisi ndo tunaongoza wazalendo, ni sisi ndo tunakuwa wazalendo. Hao ni watu ambao tunawaita ya kwamba wanataka kufanya ujanja wa kisiasa. Tukitazama kwa prison zote, nyumba zote za wafungwa ndani ya nchi ya Kongo, mufanye ile ambayo tunaita statistike, mutakuta watoto wa Fizi, watoto wa territoire ya Mwenga, watoto wa sektere ya Itombwe wanakuwa wengi pale Kinshasa, wanakuwa wengi pale Ndolo, wanakuwa wengi pale Bukavu, hata Uvira. Wamefungwa kwa sababu wanatetea uzalendo. Waulize wale ambao wanajipiga leo na kujitia kule eti ni wao wanaongoza wazalendo.
Kuna wangapi wa kabila lao? Kwa hiyo sisi tunakwenda kusema ya kwamba serikali kama vile serikali ilivyosema ya kwamba inataka kuunda ile tume ya wazalendo, isikubali wala isikonsidere ile kamati ya wale watu ambao wanajiita, sisi tunawaita les soi-disant wazalendo. Ni watu ambao wanataka kutumia jina la wazalendo ili wapate kupata kitu fulani kutoka kwa serikali, na wale ambao wanatetea nchi kwa maslahi ya watoto wa nchi wamewekwa kando. Kwa hiyo watoto wa Fizi tunasema ya kwamba hatujui hiyo kamati na hatuna muda kabisa wa kusema ya kwamba tunaweza tukaweka mawazo yetu. Kwa hiyo tunasubiria kamati kuu ambayo itaongozwa na watoto wa tarafa la Fizi, kwa sababu tunajua toka miaka ya zamani, toka enzi za vita vya pili vya dunia, Wabembe wanajulikana, watoto wa tarafa la Fizi wanajulikana, ni wao waliitwa wazalendo. Tutasema wakina Mbafu, tutasema na wengine wakina Ndalo wa Ndalo, hao wote walikuwa wapi leo? Kwa sababu wanaona ya kwamba kwa serikali ya Tshisekedi wanataka wapate kitu kutoka kwao. Tuko na wanotable wetu pale Kinshasa, hawajui hilo lote, na ndio maana tunasimama na kusema ya kwamba watoto wa Fizi tunakataa, tunapinga, watoto wa Mwenga tunakataa, tunapinga, watoto wa sekta ya Itombwe tunakataa na tunapinga, na tunapana mise en garde, iwe turu ya kwanza na ya mwisho watu kufanya kitu kama hicho kwa jina la wazalendo, kwa sababu uzalendo sio jina la kila mtu ambaye atataka alichuruze vile anataka. Asante ndugu mtangazaji.
Naye bwana Cas Prince. Cas Prince ni mmoja kati ya viongozi wa Kibukila Mtetezi Tresor wa Seba ambao wanapatikana huko misituni. Amesema kwamba kamati hiyo ni kamati bandia. Kulikoni? Njiani mwa simu hapa nampokea bwana Cas Prince kutoka misituni. Jambo na karibu hapa.
Jambo ndugu mtangazaji,
Unaweza kujitambulisha?
mimi naitwa kwa jina la Cas Prince, nikiwa katika milima mirefu hapa tarafani Fizi.
Wewe unatokea kundi gani la wazalendo?
Mimi ni vice president wa FPDC katika tarafa la Fizi kwenye kiongozi mtetezi na observance wake wala mwingine kiongozi wanasaidiana naye kwa coalition yenyewe ni Kakobanya na Kalambi.
Dugudugu yenu ni nini?
Sasa tuliloliona kwenye mitandao hapa likatuletea dugudugu kidogo. Barua zilizoandikwa kama kulishaundwa kamati nationale ya wazalendo, samani kabisa, ndio hiyo ikatuletea kwanza maswali, kwa nini kunaweza kukaundwa komite national ya wazalendo na hapa kwa muda uliopita wazalendo wote wa este walikuwa Nairobi. Sasa sijui kama kutaweza kukawa hilo bila hao watu na ndoo wenye wako Kunoru Kivu kule, sijui hapo njo dugudugu lipo.
Nyinyi mnalenga nini? Mnalenga madaraka au mnalenga kupigana na kukomboa nchi?
Kwa mambo jinsi yalivyoanza na jinsi yako, sisi hatulengi madaraka, ila sisi tunalenga kugomboa nchi, na ndo maana tuliona labda kile ambacho kilifanyika kama ni cha ukweli hakilengi kugomboa nchi, kinalenga madaraka, kwani na majina yenyewe tuliyoona ya wale ambao wanaanza kujiita kwamba wao ndio wanakamati kwenye national ni kama vile wao wanalenga madaraka. Hatujui vilianzaje na vinafikia wapi, kwani vilifanyika tofauti na waliokuwa kabisa wangevifanya hawajui.
Kufatana na hatua ambayo iliyopo sasa, nyinyi mnapendekezaje baada ya kuona hilo kwanza, mmechukua hatua gani?
Mimi nawaza ni jambo la urahisi sana wakati wanaitaka ba representa ba wa wazalendo wanaitaka kuanza Nord Kivu, kuanza Sud Kivu na materitoire vile niko naenda nasema Nord Kivu na kila territoire na Sud Kivu na kila territoire ba representa babo. E maintenant na kama kutaweza kukafanyika kamati yenye tabarepresente ku niveau national, moi je pense haiwezi fanyika tofauti na hao watu, hata kama majina mengine ya wapenda vyeo yanaweza yakawa, lakini macho ya wale watu yanapashwa yawe pale kwenye kuko kunaundwa kitu kama vile na kile.
Mnaogopa nini?
Sisi tunaogopa infiltration, kwani majina ambazo sisi tunaanza kuona eti ndio zinasimamia uzalendo ni majina ambazo zinatuogopesha, inaonesha kwamba labuda tena uzalendo ukaingiliwa, kwani watu wengi wanaona sa vile uzalendo ndio ikaweza ikagomboa nchi, labda ndio maana wanaanza undana na hii mambo.
Mfano majina gani?
Hapa nina jina moja ya president inaitwa, yeye anaitwa Joseph Zagabe Muhimanyi.
Unafananisha na majina gani?
Vise wake na haya majina tunayafananisha na majina ya Rwanda, Muhimanyi na Mugaruka. Mugaruka mkinye Rwanda, sisi tunajua hizo lugha sana, ni majina ya Rwanda. C'est-à-dire uzalendo nayo ilishapendwa iwe infiltré.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba Rwanda imeanza njama za kujiingiza katika wazalendo na wazalendo wazalikubali hilo.
Naona ndo njia hii. Niko naona adui wa Kongo labda anaweza akawa Kongo, kwani hii kuanza kukimbilia makamati na majina zenye hatujui na banabiunda na wazalendo wenyewe bado wako kwenye shamba la vita, wengine wote sijui ndio kwenye wanaelekea. Ba tunaanza ona majina za mapresida, o Muhimanyi, o Mugaruka, hiyo mambo ni kama vile inatushangaza kidogo, infiltration inaanza.
Mnataka nini?
Sisi tunataka kama kutakuwa kamati, sisi hatukatai loi ilikuwaga vote, na kama loi ilikuwaga vote kwa kupanga kamati, wanapashwa waite wale wale watu wenye walianzana na hiyo uzalendo wawe pale wakati kamati itapangwa.
Na vipi sasa hao viongozi ambao mmewaona kwenye hivyo vikaratasi hamjaongea nao?
Bado hatuna namba zao za simu, hatujuani na hatuwajui, hatuwezi tukaongea na watu ambao sisi hatujui binakujaje na wanatoka wapi.
Lakini nyinyi mmeketi kwenye mazungumzo ya Muresa ya kwanza, Muresa ya pili, Muhumba, Santre Amani Muhumba, Bukavu, Nairobi, mkikubali kuweka silaha chini na wao wamechukua silaha zao kuwa wima kupigana. Amuoni huenda wana sababu moja ya msingi ya kufanya kamati yao bila nyinyi ambao mmekubaliana na mikataba ya kuweka silaha chini?
Sisi tulipoanza makubaliano Muresa ya kwanza ya pili kama ulivyotaja ndugu mtangazaji, na mpaka hapa tunafikia kwa processus ya Nairobi, bado hatujakubalianaka kama kuko silaha itawekwa chini. Uliongeaka kwamba wakati serikali ya Kongo itakamata wazifa ya kuchunga nchi na mipaka na mali za raia na raia wenyewe, ndo hapo wazalendo wataweka silaha chini, lakini bado yenye batu balikubaliana na mpaka sasa hakujatimilika neno fulani, na mpaka sasa unaona mambo yenye yako yanapita Nord Kivu, unaona mambo yenye yanapita kwenye milima mirefu ya tarafa la Fizi na Mwenga na Itombwe pia. Hakuna nafasi kwenye kulisha chungwa kama vile makubaliano.
Tunaelekea ukingoni wa mazungumzo yetu. Vipi, kuna neno la nyongezo ambalo uko umelisahau?
Neno la nyongezo kwangu ni kusema serikali yetu gisi ilijisikia kuvote loi ya RAD, na waza wanajua kwa nini walivote, wanajua kwa nini uzalendo unasemekana kwa nini kwa pei yetu, na banapashwa sasa kwa kukomesha na hii uzalendo isiwe infiltre kama vile serikali yetu iko infiltre. Wanapashwa wakati wataunda hii makamati ya uangalizi wa uzalendo wasibifanye nje ya wazalendo wenyewe, juu wanajulikana kuanza Nord Kivu, Sud Kivu na materitoire wao wanajuana na wako katika grupu moya, groupe de Patriotes de l'Est, groupe ambayo iliundwa Nairobi.
Kiongozi, tunakushukuru kwa muda wako na karibu mara nyingine tena hapa Yambalieto TV.
Mimi nakushukuru ndugu mtangazaji,
Tunakutakia kila la heri kiongozi.
asante sana.
Ni hayo ambayo tulikuwa nayo kwa siku ya leo, mpenzi mtazamaji, na tumai kwamba umepata dondoo nyingi. Nimshukuru mwenzangu Tony Kamba Mbili upande wa kamera kule na Bitunza Rusia dereva wetu ambaye ametusaidia kwa njia moja ama nyingine ili tupate kukufikishia taarifa hii. Lakini Usikose kusubscribe channel ya kwetu, share kwa watu wengine, sambaza ujumbe huu, sambaza taarifa hii ipate kufikia walio wengi. Hapo baadaye nakuletea taarifa nyingine. Mimi ni Thompson Unjibata Ngalwa William. Alamsiki.
Iyamba Leto.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.